Tamthilia ya Kigogo na Pauline Kea, onyesho la sita. Tendo la kwanza linatendeka katika chumba cha wagonjwa. Hali ya Majoka inaonekana kurejea. Anahukumiwa kuwa msaliti kwa Wanasagamoyo na mashtaka mengine mengi. Mayowe yanasikika na Majoka anadai kuwa hivyo ni vilio. Wanalilia damu yake. Kisha Majoka anazungumza na Babu ndotoni. Majoka anawachukia marubani kwa kuwa wao ni waongo, ilhali yeye pia ni rubani, yani kiongozi wa Sagamoyo. Hang'amui mambo kwa vile hajabambua ngozi yake ya zamani. Safari haijaanza au pengine chombo kinaenda kinyume badala ya mbele. Safari ya Babu na Majoka inatofautiana. Majoka anashauriwa asalimu amri, achague sauti ya moyo na babu yake. Babu anamshauri Majoka afungue masikio, macho na moyo wake kwa kuwa maisha yana ncha mbili. Kulingana na babu, kuna msimu ya fanaka na ya kiangazi. Kadhia na kuishi kwa kutojali ni muhali. Mkwea ngazi huteremka, hivyo mtu achague kutenda mema, kwa maana mema hauozi. Mtu akiishi kwa wema atajiandikia tarijama njema huko ahera. Kulingana na onyesho hili la sita, tendo la kwanza, maovu yana mwisho na kila aliye juu hutaka juu milele. Wema ni muhimu katika maisha ya binadamu. Onyesho hili la sita lina tendo moja peke yake ambalo ni tendo la kwanza. Ninatumai kuwa mmefurahia na kuburudika na tendo hili la kwanza, onyesho la sita. Endeleeni kufuatilia onyesho la saba ambalo ni onyesho la mwisho.